All children should watch this. Narudia tena, all children. Kama we ni mtu mzima na uko na mtoto, chukua mtoto wako uone na hii video. Hii video tu, this one is imekubalika kuwatch na watu wako under 18. I'm creating awareness. Wababa oye, wamama oye, leteni watoto wenyu tuone hii video. I'm creating awareness na wachanua venye mnaweza avoid kidnapping. I want to show you something. Okay, si wote tunaona huyu msichana. The girl mwenye amevaa blue, this is our victim. Unamuona hapo the blue, the girl with the blue na hiyo short. Anaenda kwa duka kubuy something, anaenda kubuy ka something. Ameenda kubuy ka something. Shopkeeper. Shopkeeper. If you are an adult unaelewa kitu nasema.
You be mumu. You think say you dey wise. You are a mumu man.
Shopkeeper. Na usiambie watoto tunasema nini. Kama in case ulinielewa ukaita mtoto kuwatch na hii video, usimwambie tunasema nini. Let's concentrate on the important matter. Tuachane na shopkeeper, lakini shopkeeper. Let's continue. Okay guys, on a serious matter sasa. While we were busy looking at the shopkeeper, tunashangaa, shopkeeper, kuna aka kagari kamekam. Be keen, watu, there is this gari, kuna kagari, the black one on the screen mnaiona. Kuna hiyo gari imekam. Hii ni Pukupuk, inaitwa Pukupuk the Beetle ama inaitwaje? Sijui jina yake, mniambie. There is this man ametoka amekuja kwa hii corridor yenye hao wasichana wako. Be keen on the man too, because that's the villain kwa hii story yetu. Sawa sawa. Tushaacha kuangalia shopkeeper. Shopkeeper, tuangalie sasa huyu jamaa. Huyu jamaa anajifanya anapiga simu. Kuna mtu kwa gari. Be have it in mind, kuna mtu kwa hiyo gari. This is a tactical mission. Their mission is to kidnap huyu msichana, but they are not going to succeed. Ask me why. Because the shopkeeper akona IQ ya juu. Kila mtu tuseme, shopkeeper.
Oh, mumu not too much.
Let's continue. Okay. Hebu tuangalie that car, the Pukupuk Beetle I was telling you about. Unaona hiyo mlango yake? It's opened. Sawa? It's opened. Muangalie mlango. There's a second party hapo. Nadhani wale wa kugrab mtoi. Wamuona? Angalia mlango. Angalia, acha kuangalia shopkeeper. Angalia mlango. And this man ako hapa anatembea, anajifanya anapiga simu, ana buy time. Sawa? Ana buy time. So lazima uambie mtoto wako, Akuwe rada kwa streets 24/7. This man ana buy time. His aim is to abduct this girl in blue. Sawa? The girl ni kama ameenda kununua ice. The shopkeeper anauza ice, ndio? Ama hiyo inakuanga ya nini? Okay. One thing you should know about kidnappers ama abductors, they are patient. Like huyu mom saa ako patient. Unaona venye anangojea tactically. Okay, ndio huyo msichana wetu ananunua hizi ni nini? Simba stick. Hizi ni Simba stick zinakuanga tamu. Hebu tuone huyu jamaa. Hebu tuone huyu jamaa. The guards. Huyu jamaa anasalimia huyu msichana. This man anasalimia huyu msichana.
I don't want peace.
Now we are sure.
I want problems always.
Mimi na wewe, huyu msichana hakuwa anajua, lakini we are sure that this man ako na intentions na huyu msichana mdogo. Huyu shopkeeper wetu ni kama ashakuwa suspicious. Hebu muangalie. Ona venye anaangalia angalia huyu jamaa. Ashajua what's up, lakini ako sure but ako suspicious. Being suspicious is enough. Ndio huyo victim wetu anaenda, anamsalimia. Asante, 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 asante. Ndio huyo anaenda, anaenda. Shopkeeper wetu ndio huyo anamtoka anamwangalia kidogo kidogo. Mwende, mwende. Ai, shopkeeper. Shopkeeper.
There is God o.
Shopkeeper save the day. Shopkeeper ameenda na yeye ndio huyo wameenda. Shopkeeper. Shopkeeper ndio huyo tu. Majambazi ndio hao wanaenda. Kwendeni huko. Oya, ndeni mnyambe huko. Majambazi ndio wameenda.
Apostle, we hear of this.
Thanks to the shopkeeper. Shopkeeper. Ndio huyo anarudi mbio. He knows the right thing to do is to call the police. Dial 911. Dial 911 mbio mbaya, anapigia mapolisi. Hao majambazi lazima washikwe. Pigia 911. Shopkeeper nao uko smart. Shopkeeper uko smart. Thank you for watching that video. Tafadhali watu wangu, msubscribe, to subscribe. To subscribe for more videos like this. To the parents wenye wako na watoto wadogo wenye Not necessarily watoto wadogo, kwa uko na mtoto. Tafadhali anza kufundisha huyu mtoto wako mapema, akuwe rada kwa streets. Sawa? Teach your child akuwe macho kwa streets. These streets are not safe. Oh. Mnajua hivyo, si ndio? Please subscribe hapo to meet more videos like this. I'm creating more videos like this. I've created more videos like this. Hakuna kitu mbaya kama your child kupotea. Wazazi, nimesema ukweli ama nimedanganya? Hata kama hujapitia, kama wewe ni mzazi una feel. Mimi si mzazi, lakini na feel. Je, wewe mzazi? Aya. So, what you do, stay tuned in this account. In the next video nitawapeleka na rada venye the steps za kufollow to ensure your child is well informed. Sawa? Vitu kama akitoka shule anaenda anakuja nyumbani peke yake, kuna vitu za kuangalia, hizo signs. I'll feed you with those information. Thank you for watching watu wangu. Tuonane in the next video. Kindly go and watch my other videos. Welcome to Tommy El Chaji TV. Wow, wow. See you in the next video. Na nimeenda.